Anasema angalieni, tena angalia, ile ni herufi ndogo, ina maana kwamba kuna mwendelezo mpaka unafika pale. Ni herufi ndogo japokuwa ni sentensi inaanza, ina maana yake. Anasema angalieni, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona mfito wa mlozi. Imani inaona. Yeremia anaulizwa unaona nini? Anaanza kuulizwa unaona nini? Halafu ndani ya kuona kuna ufunguo. Angalia, anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na falme. Bwana amekuweka leo juu ya mataifa na wafalme, juu ya watesi, juu ya marafiki, juu ya ndugu, juu ya jamaa, juu ya watu wote. Kuna kitu ameweka juu ya watu wanao wagomvi, juu ya watu wapole, juu ya watu wa namna gani. Amekuweka kama ufunguo. Mwana welfare, umekuja hapa kuchukua ufunguo ili kubomoa. Utabomoeje sasa kama huna ufunguo? Halafu utaingieje ndani ili kung'oa? Unang'oaje bila ufunguo? Lazima uwe na ufunguo wa imani katika kila jambo, katika kila tendo, katika kila udhia, katika kila kitu lazima uwe na ufunguo wa kubomoa. Alipewa mamlaka ya kubomoa. Kufungua ni kubomoa, kufungua ni kung'oa, tena sio Temeke. Halafu anasema na kuharibu. Utakapokuwa umefungua ndani, umeingia, una uwezo wa kuharibu kila jambo. Leo tumekuja kuharibu kila jambo lililotukuta, lililotupata, lililoandaliwa, lililonuiziwa. Leo tumekuja kuharibu kwa sababu tunao ufunguo wa imani. Kwa hiyo tunaamini tutafungua, tutaingia kuangalia chanzo cha tatizo ni nini, tutaingia mpaka ndani, tutaharibu vile vitu ambavyo vimewekwa ndani, vitu ambavyo shetani ameviweka, vitu ambavyo ibilisi ameweka, vitu ambavyo maadui wameweka ndani.
Amen.
Leo tunakwenda kubomoa, tunakwenda kubomoa, tunakwenda kubomoa, tunakwenda kubomoa.
Yes. Amen. Amen.
Barikiwe. Tunakwenda kubomoa kwa sababu umepewa mamlaka.
Amen.
Umepewa mamlaka juu ya mataifa yote.
Amen. Amen.
Umepewa mamlaka juu ya dunia nzima.
Yes. Yes.
Umepewa mamlaka, umepewa mamlaka, umepewa mamlaka, umepewa mamlaka, umepewa mamlaka.
Yes. Yes.
Kila mahali utakapoona, hebu jione kwamba umepewa mamlaka. Kila mahali utakapokuwa, jione kwamba umepewa mamlaka.
Amen.
Hata hapo ulipo umepewa mamlaka. Bila kupewa mamlaka usingekuwepo, wala usingekuwepo mahali hapo.
Amen.
Kinachokulinda ni mamlaka uliyokuwa nayo ya imani.
Yes.
Mamlaka ya imani uliyokuwa nayo.
Amen.
Kulala na kuamka ni mamlaka ya imani uliyokuwa nayo.
Amen.
Bila mamlaka hiyo huwezi. Bila mamlaka hiyo hutafanikiwa. Anasema tena sio kuharibu tu, wala sio kubomoa tu, na kuangamiza. Na kuangamiza. Baada ya kuangamiza unakuja kujenga. Hebu ona, vitu vyote vinafanyika ndani ya dakika moja. Umeshafanikiwa, umeshatoka, umeshakuwa ni mtu wa tofauti. Vitu ambavyo tunaharibu, mtu anaweza akaombewa. Ndio maana tumekuwa hivi barabarani huko, ukipita sehemu nyingine magari njoo pande, mimi sikatai. Lakini mtu anaacha nyumbani kwake anakwenda kupanda gari. Kwani wewe mshamba wa gari? Eti la bure ndio anaenda kusudi shida yake ipate kuisha. Shida yako inaisha kwa imani yako uliyokuwa nayo. Hayo mengine Mungu aliyaruhusu kusudi uweze kufika kwenye upeo. Hebu tumuone Ayubu. Hivi Ayubu bila yale matatizo na kuwa na imani angekuwa kama alivyo? Angekuwa kama alivyo? Lakini alishika imani yake. Akasema sitamwacha Mungu wangu hata nijapopita katika maji mengi. Tunamuona yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Walimpeleka mpaka kwa waganga, kumbe kulikuwa sio kwenyewe. Wakampeleka mahospitalini. Nimekwambia hospitalini sio dhambi. Lakini yupo mtu mmoja katika imani, katika imani leo anakwenda kumaliza tatizo lako, anakwenda kufunga tatizo lako, anakwenda kusaini tatizo lako kwamba wewe sio mgonjwa tena, wewe sio masikini tena, wewe sio mgomvi tena, wewe huna changamoto yoyote, wewe sijui ni changamoto ndio zinazotuinua, zinainua imani. Mwana wa Mungu, unapopita kwenye changamoto usiwaone kila mtu mbaya, hapana. Hata kama kuna mchawi mweke pembeni, kwani mchawi nini? Barikiwe sana. Bwana akakuinue ndani ya changamoto zako. Sasa ulitaka mchawi asiumbwe, kwani aliyewaumba wachawi ni nani? Yesu akasema usimwache mwanamke mchawi kuishi, aidha pigwe kwa mawe mpaka afe au atubu aokoke. Wachawi hata kanisani wanakaa, tunawakataza?
Tunawafukuza? Tuwafukuzi, ndio vizuri. Waje wabadilishe imani, waje wabadilishe muonekano, waje wamfate Yesu, waje wamkimbilie Yesu. Kwa sababu imani ni ufunguo wa rohoni na sio wa akili. Hapa huwa tunatumia akili nyingi sana. Kuna mtu anakaa anatafakari maisha, anakaa anatafakari, anachotafakari imani haipo katika hilo jambo. Umepoteza muda wako bure. Ni sasa na mimi leo niseme ngoja kwanza nimfuatilie nani? JP Paulo. Nikisema nimfuatilie maisha yake kwa ajili ya akili yangu, nitapata nini? Hakuna nitakachopata. Kwa hiyo kuna mara nyingine tumetumia akili sana kuwachunguza watu. Wewe hujatumwa kuchunguza, yani akili yako tu unasema nataka nimuelewe vizuri ile, namtega kwa maneno, nataka nimuelewe vizuri. Wala kimwili haisaidii chochote, wala kiroho kumchunguza mtu haisaidii chochote. Leo tunataka uchunguze mwenyewe imani yako inasemaje. Yeremia hapa alitumwa na Mungu awachukue wana wa Israeli, awatoe utumwani, aende nao kwenye nchi ya ahadi. Mungu anamwambia Yeremia, wachukue wana wa Israeli, ondoka nao. Anaanza kujitetea, oh, mimi bado mtoto mdogo, imani yangu haijakuwa. Unajua mimi hata baba yetu aliye mbinguni sijui, sina hata andiko. Unaambiwa sio andiko, imani, imani, imani ni kuwa na hakika, kwa sababu ndani yako yupo Kristo uliyemwamini. Usingemwamini usingekuja hapa, lakini umemwamini ndio maana umekuja. Nani aliyefungwa na kamba? Nani aliyeburutwa kama kina Paulo? Ni nani kama sio imani yako mwenyewe? Wewe imani yako mwenyewe imekutuma kwamba mimi naamini leo nakwenda kupokea. Leo nakwenda kupokea cha kwangu. Leo nakwenda kufunguliwa juu yangu. Leo nakwenda. Yeremia akajitetea, Bwana mimi bado mtoto mdogo, siwezi kitu chochote, hata ulimi wangu sijui, kuna ulimi mdogo mfupi sana, siwezi kuongea, na mdomo wangu bado mdogo, unanituma kwa hao watu. Hao Wanaisraeli ni watu wenye akili nyingi, wamekomaa kiroho. Leo unaniambia niende nikawaambie. Akasema nimekutuma wewe, kwa neno langu nimekutuma wewe, nenda, nenda, nenda kawaambie kwamba muondoke, waongoze. Yeremia mwisho wake akakubali. Kwani kinachonizuia ni nini? Ngoja niondoke. Akamwambia nitaliweka neno ndani ya kinywa chako, hutakuwa mdogo tena. Yaani maneno utakayokuwa unasema kila mtu atakwenda kuamini, kila mtu atakwenda kukubali, hakuna atakayekataa, hakuna atakayesema nini. Kwa sababu gani? Tayari Bwana alishaweka kitu kwa Yeremia. Imani yako, imani yako usidharau. Kuna mwingine hapa ameiona ugonjwa, ameona ndio mkubwa, imani yake akaiona ndogo. Kuna mwingine ameona tatizo lake ni kubwa, hata imani yake ameona ndogo. Kuna mwingine hapa ameona mashutumu anayopata ni yana faida sana, au maneno anayosema watu yana faida sana juu yake kuliko ni imani yako. Nataka nikwambie imani yako ni imani, ni kitu cha tofauti sana kwenye maisha yako. Imani yako unaweza ukaishi mahali popote. Imani yako unaweza ukaingia popote. Hivi jamani, ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Kama wachawi wanaingia nyumbani kwako, wanakuloga, wanakugeuza, halafu wakaondoka tena, si ajabu umeokoka, itakuja kwa imani yako. Kwa nini usiamini imani yako? Kwamba mimi naiamini imani yangu, naiamini imani yangu kwamba ina mantiki kubwa sana. Unajua Mungu anawekaga vitu kwa watu waliodharauliwa. Mara nyingi sana watu wakija hapa, jamani, tunamtaka mama. Tena wananiuliza mimi, nauliza mama, unamjua? Ni simjui, lakini nimepewa taarifa zake. Kwa hiyo nilikuwa namtaka. Sasa nikakuitie. Nikamwambie nini? Siwezi kukwambia, nataka mpaka nimuone, kwa sababu hivyo vitu ni confidential. Nimuone mwenyewe. Wanadamu wanaangalia mili, wanaangalia rangi, lakini Mungu anaangalia roho, anaangalia roho. Wala haangalii wewe ukoje, wala haangalii wewe una nini. Anachoangalia, anaangalia roho. Umebeba nini ndani yako? Roho yako ina imani gani? Roho yako inaamini nini? Roho yako imetaka nini? Tuna mashida mengi. Tukisema hapa leo, jamani, kila mtu aonane na mtumishi wa Mungu aelezee shida zake, Nakwambia mpaka kesho kutwa, mpaka Jumapili, si ajabu watu wataenda majumbani, watakula, watalala, watakuja kuja kupanga foleni. Nina shida, nina nini? Lakini nataka nikwambie leo tufunge kwenye package moja ya imani. Wote tuondoke katika hiyo imani, tuamini katika hiyo imani, tutembee katika hiyo imani. Kuna mambo makubwa magumu ambayo Bwana anataka afanye, lakini kinachomata imani. Kuna mwingine hapa anawaza, mimi ningepata chumvi tu nyumbani kwangu, yani leo hata nauli yenyewe nimebebwa. Hasa leo wewe amini ulichokuja kuchukua ni kikubwa zaidi, ulichokuja kuzinduliwa ni kikubwa zaidi kuliko ni wewe udhaifu unaowaza. Katika imani hakuna udhaifu. Wewe simama imara. Kwa hiyo watu wengi wanaangalia umbile, hawaangalii kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa kadri unavyodharau wenzio ndivyo na wewe utakavyodharauliwa hivyo hivyo. Kila mahali utakapopita Mungu naye atainua watu wakudharau, hata kama unachozungumza ni cha ukweli ndani yake, lakini watakudharau kutokana na imani. Wewe mwenyewe umedharau imani yako. Kwa nini usiipende imani yako? Mimi toka nimeanza somo la imani najisikia niko tofauti kabisa. Toka nimeanza somo la imani najiona ni mwingine. Toka nimeanza somo la imani nimeona kwamba kumbe naweza kusimama mahali popote pale. Ukiwa una somo la imani, usipopitia somo la imani, kila kitu hata kikitokea tu kitu ishaanza hivyo hivyo vita, hivyo vita. Vita alikwambia nani? Nini imani? Lakini panapo imani utajiamini hata kama ungekuwa ukoje kama katoto ka Sunday school, wewe utaiamini imani yako, maana imani yako inakaa mahali popote, haiangalii umbile, haiangalii elimu, haiangalii nini, kila kitu imani.